Nimekuita hapa, naomba uniambie ukweli. Kwani kwenu kuna tatizo gani kati ya wewe na mkeo Kokwa?
Mimi sina tatizo naye lolote. Labda wewe sasa ndio niambie kuna tatizo.
Hapana shemeji, usinifiche, kwa sababu mkeo alikuja hapa.
Karibu. Ha, kulikoni? Mbona kama ugomvi?
Unajua niona kama tako yenu.
Nini?
Hujasikia nirudie?
Kwani wewe leo kuja kishari?
Bwana wewe sikiliza. Hapa kama ni shari nimekuja na kweli kweli, sio mchezo. Na hapa ukileta fyoko fyoko kinawaka. Sasa bwana, mmeo kaja dukani kwangu. Kachukua makorokoro, mchele, maharage, choroko, si marude marude gani. Alafu akanitoroka, kajifanya naongea na simu, oh sijui nini, hela gani sijui nini. Kapita hivi na vitu vyangu. Kwa hiyo hapa nimeifuata hela yangu.
Kwa hiyo hela alikwambia uje kuchukua nyumbani au hela alikwambia uje kuchukua kwangu?
Anipashu. Wewe. Mimi hapa sijaja kutangaza biashara makalio, nikwambie tu.
Kokwa akija hapa tunacheka, tunafurahi, tutapika, tutakula. Lakini kwa hali aliyokuja nayo Kokwa hapa shemeji, ukaniambia hamna kitu chochote, haikiniingia akilini kwa kweli. Tafadhali shemeji yangu usinifiche, naomba tu uniambie ukweli.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi naamini mke wangu mtu pekee anayemtegemea kwenye maisha yake kwa upande wa ndugu yake ni wewe. Na mimi ndo mumewe. Mimi naamini kama kungekuwa na shida ndogo ningeimaliza mwenyewe, kubwa ilitakiwa mimi ndo niilete kwako wewe. Na kama yeye kuna shida ilitakiwa apeleke kwa upande wa kwangu mimi, sio kwa upande wa kwako wewe. Kwa hiyo mimi binafsi niseme sina shida na mke wangu. Hakuna tatizo la aina yoyote, ndio maana nikakuuliza amekuja kwako amekwambiaje?
Maana alivyokuja hapa ana hofu kubwa na akilalamika kwamba umemfumania. Sasa ukiniambia kwamba hakuna tatizo lolote, naona kama unanitia wasiwasi hivi. Ina maana itakuwa Kokwa mimi kanidanganya.
Kakwambia nimemfumania?
Kaniambia mume wangu kanifumania. Na hana amani, hana hofu, yaani muda wote ana mtu mwenye wasiwasi tu. Shemeji, nakuuliza unasema hamna kitu chochote, na maana na wewe unanificha pia, si ndio?
Labda mimi nikuulize tu swali. Hivi inawezekana vipi mwanamume amfumanie mkewe? Sio mwanamke wake, mkewe. Kama wewe unavyozungumza. Alafu afanye hao yote, lengo nini? Kwa sisi wanaume wa sasa, hilo linawezekana? Mimi sijamfumania mke wangu, nampenda na najua ananipenda, kiufupi tunapendana. Hakuna kinachoendelea baina ya kwangu mimi na yeye. Labda yeye tu aseme labda anitaki.
Lakini shemeji, kwa hali ya ndugu yangu sikumzoea kuwa vile. Naomba tafadhali usinifiche. Yaani hana raha mpaka anasema, yani anapokaa ana hofu, ana wasiwasi. Sio hofu tu, hata alivyokuja hapa sio kawaida yake Kokwa. Kaja yani mtu mwenye hofu, mwenye hoga. Alafu shemeji ukiniambia hivyo, mimi nakuwa bado na wasiwasi. Alafu kiangalia yule ni ndugu yangu. Kama kuna lolote Kokwa tambua kabisa, hana mtu yote wa kumwambia zaidi ya kwangu mimi. Hivi atoke majumba mangapi huko kote Kokwa, eh? Asiseme mpaka aje kuniambia mimi, na maana shemeji unanificha hadi mimi.
Labda mimi naona suluhisho tufanye kitu kimoja. Sawa? Mimi naenda kumchukua, nitakuja naye hapa. Alafu hicho alichokwambia wewe azungumze mbele yangu.
Itakuwa vizuri shemeji.
Basi sawa, ngoja nimfuate, nakuja sasa hivi.
Haya sawa, karibu shemeji.
Ah, asante.
Kilichonileta hapa ni hela yangu. Kama huna hela mama, huna hela, basi nirudishieni vitu vyangu basi, full stop. Tusaidie kuanza kujaza majirani hapa ajue ni kitu gani nimekifanya leo dukani kwangu.
Unamdai shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka pale inaweza kawa shilingi 15,000 ninachojua, kwa sababu kachukua vitu vingi pale. 15,000 nafika hivi.
Kwa hiyo vitu bila kupiga mahesabu.
Sasa sijamalizia upige hesabu, kashaondoka mtu hayupo, anafanyaje? Sijapiga hesabu vizuri, lakini naamini umewakorokoro chukua. Wewe mchele kilo 5. Shilingi ngapi? Piga hesabu 2000 mbili. Haya maharage, sijui nini zile choroko. Na sijui mlikuwa mnapika kitu gani nyinyi hapa? Vitu vyote hivi hapo choroko na maharage mnapata kitu gani? Haraka haraka hapo nipe tu shilingi 15,000. Mambo mengine tutajuaga huko.
Sasa sikia, nakupa hela yako. Nakupa hela yako. Ila siku nyingine ukimpa kitu mtajuana nyinyi wenyewe. Utajua mmalizane vipi, mimi hayanihusu. Kwa sababu mimi namjua mamangu, na namjua yule hana kazi yoyote, lakini anakuja unamkopesha. Kwa sababu akija kijiweni pale mnakaa mnaongea mnacheka, kwa hiyo akija ukimkopesha tena, mimi hayo hayanihusu. Na una bahati leo umekuja wadudu wangu umekuta wamekaa huko Kilwa Mbuyuni. Ungekuja hapa wapo ungekoma. Unanijua vizuri wewe.
Wadudu wadudu, wewe siongee kabisa hivyo. Siku nikija nimechacha na mimi bana choma kibanda hii. Sasa bado 2000 hapa, hii 300,000.
Lete niongezee.
Eh?
Lete niongezee.
Ongezea. Ondoka nayo. Akija mwambia nitee 2000 yangu dukani.
Sasa unisikilize kwa makini. Akija baba yatu ukimkopesha, hilo ni la kwenu, baina ya yeye na wewe, mimi halinihusu. Nadhani umenielewa. Na una bahati wewe leo, una bahati sana wewe.
Ngoja, ndani kwako hamna choo cha ndani?
Kuna choo cha uani.
Nzuri natumiaga hiyo.
Eti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Eti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha.
Mbona sikuelewi eh? Hata kama kuna kitu unatakiwa uniambie. Sasa kama ukianza kulia mimi nitajuaje? Kama kuna jambo lililotokea ni kiasi chako kuniambia. Sasa mimi ukilia tu mimi nitajuaje? Kwa sababu mimi sio ganga kienyeji. Eh? Mwanangu.
Yaani baba, nashindwa hata nianzie wapi kukuelezea.
Sikiliza mimi nikwambie. Wewe sasa ndo mwanangu mimi. Yule si mwanangu. Kwa hiyo kwenye hali yoyote wewe hichi kwanza ulichokifanya hichi umefanya vizuri na nikupongeze. Umekuja uniambie mimi kwa sababu mimi ndo kwako wewe. Sasa usifichi fichi mambo. Na kama hivyo unavyolia hivi, awe utaumwa kichwa. Wewe niambie kila kitu.
Yaani baba, mimi nashindwa hata kuelewa mume wangu nimemkosea nini. Sijui hata kosa langu kubwa nilomfanyia mume wangu mpaka sasa, mpaka akaamua kunifanyia haya alionifanyia.
Kula.
Chakula kizuri hicho, yaani wali nilivyokuwa nimeumisi.
Najua mama kwenye kupika.
Na kujua mama yangu hujui kukosea.
Kula hapa.
Na kesho tupike hivi hivi. Tena nazi tatu.
Usijali. Ile laana zipo.
Mama huwezi kukosa, baba atakuwa pia.
Wewe babako ana hela kuniachia mimi.
Kaenda kazini.
Usinitibue naye hapa. Ubaba utakuwa uli. Shauri yako.
Basi haina shida.
Nimewahi. Yaani kwa nakuja mbio mbio huko nikajua kabisa kama tayari. Nilikuwa na njaa tayari. Ah, wali maharage. Kumbe ulifika muda. Maana kule nimekaa kule kijiweni mimi nawaza ni njaa inaniuma, hapo najua kabisa yani kwamba lazima mama watu atapika wali.
Wewe sehemu yako ya kuniambia, kwani wewe unanyimwa kula huko? Akuachie hela ya kula.
Ananiachia na nakula baba.
Siku hizi anakupiga.
Heli hata angenipiga ningejua nalimaliza vipi.
Awe. Sasa maana yote aliniona ya muhimu yale katika maisha umeyakataa. Niambie sasa, maana kile umebeba wewe, kama nina uwezo kukusaidia, lakini ninavyoona, kwa sababu mimi ndo mwenye familia, lazima nilibebe hiyo.
Nashindwa hata nianzie wapi baba, nashindwa sababu alonifanyia mume wangu mazito. Baba, mume wangu ameniwekea tego.
Hao watoto wa sasa hawa hivi kweli wanafanya mambo haya wala wajiulizi, wakauliza watu waliotangulia duniani hapa. Sasa sikiliza, mkwe wangu, nisikuumize moyo. Wewe nenda, mimi nitamuita niongee naye, nimuulize jambo hili. Futa michozi, urudi nyumbani. Mimi nitamuita niongee naye, sababu wewe ufanye ujinga. Futa michozi, kwa sababu barabarani huko unakopita huko watu watakuuliza unalia nini. Wewe utakuwa na faraja, sio na wasiwasi. Rudi nyumbani. Pole mwanangu. Hao watoto hawa sasa hao kufanya mambo wala wasiyoweza. Pole mwanangu, mimi nitamuita wala sicheleweshi hili. Mtoto kafanya hatari namna hii.
Hiyo nazi ilivyokolea. Umenunua wapi?
Kwa Mashura.
Oh, vipi wewe utaning'ata wewe?
Mwanaume zima ovyo. Yaani unatoka huko tu kwa unakuta watu wamepika chakula chao unakaa unakula. Yaani mimi nikae nikulishe wewe. Hutaki kufanya kazi, unazula tu vijiweni, mimi ninunue chakula nikulishe wewe.
Unilishe vipi sasa?
Kula mwanangu.
Wewe, mchele tumechukua kwa mua kule.
Yaani hapa ulambi.
Sio huu.
Ulichukua kwa muha ulilipa? Ulilipa. Si umejilundikia madeni nimeenda kulipa mimi. Ulilipa wewe? Una hela ya kulipa?
Umekopa wewe umeenda wewe. Si tumebeba mimi na watu.
Yaani hapa uli. Hapa utii mkono wako.
Mimi napoenda kuchukua kitu niachie mwenyewe deni langu.
Nakwambiaje? Yaani hapa ulambi sasa hivi wala usiku. Nilikuwa nakufikiria leo lakini ndio ushaharibu.
Maneno gani unaongea mbele ya mtoto bana hayo?
Kula. Auli hapa. Baba yako usinitafute. Iko kibao nitakupiga kidogo nitakujazia watu hapa.
Hiki ni kitanzi, hiki ni kitanzi, hiki ni kitanzi,